Vivazi vina shuruti, ikiwa ni kwa wanaume, hal kadhalika ikiwa ni kwa wanawake, vivazi vyote vina shuruti. Fallibasu ash-shar'i binisbati lirajul yushtaratu fihi, kivazi cha kisheria kwa upande wa mwanamume panashurutishwa ndani yake, kadhalika na mwanamke vile vile. An yakuna satiran, kwa mwanamume kivazi hicho ni lazima kiwe ni chenye kusitiri ma baina surra wa rukba, baina ya kitovu na magoti, lazima yawe yako ndani yamesitiriwa. Hiyo ni sharti ya mwanzo kati ya kivazi cha mwanamume. Sharti ya pili, an yakuna shaffafan, alla yakuna shaffafan, afwan. Sharti ya pili, alla yakuna shaffafan, nguo ya mwanamume isiwe ni nyepesi, bihaithu tabdu bashratul aura tahtahu, katika namna ambayo itaonekana ngozi ya ile sehemu ambayo katakiwa astiri, ambayo ni aura. Akiwa amevaa nguo ambayo itastiri kitovu chake mwanamume na yatastiri magoti yake, lakini nguo yenyewe ikawa ni transparent, yaonekana ngozi ya kiwiliwili chake, bado hajastiri aibu yake, hajastiri utupu wake, hata kama nguo hiyo itakuwa imefunika baina ya kitovu chake na magoti yake. Kwa hiyo lazima nguo hiyo iwe nzito, isiwe nyepesi yenye kuonesha kilicho ndani katika yale aliyotakikana kuyastiri. Sharti ya tatu au sharti ya pili kidogo niongezee, maana yake kuna mambo siku hizi ya ajabu kweli kweli mitaani huko. Nguo inauzwa dukani mpya kabisa, lakini design yake tayari ishachanwa chanwa nguo yenyewe. Anavaa mwanamume, hata wanawake wanavaa. Utamkuta kavaa suruali, magoti yote yako nje, imechanwa humu, ndio design yake. Huyu anahesabika yuko uchi, hata kama nguo yake ni mpya au imechanwa katika mapaja juu huku, sehemu ya mapaja yake yaonekana, na iwe nzito nguo yenyewe, lakini yale alotakiwa yastiri yako nje, bado huyu hajastiri kile ambacho Allah tabaraka wa taala amemtaka kumstiri, akisitiri. Hizi ngoma ambazo zinapigwa na makafiri, sisi Waislamu ndio tumekuwa wa mwanzo kuzicheza, ni ajabu kweli kweli. Mavazi haya wanayotayarisha makafiri na yamekuwa ni design, na wafanya biashara wetu hawachagui wanakokwenda kuchukua, kwamba tunakopeleka kule jamii yetu ni ya Kiislamu, hebu tuwapelekee kivazi kinacholingana na wao. Wakiangalia watu kwenye movie, wakiona namna walivyovaa hao waigizaji wa michezo mbalimbali au wasanii mbalimbali, basi huona kijana na yeye akatafuta nguo kama ile. Haidhuru hata kama atakuwa yuko uchi, sehemu ya mapaja yako yako nje, yako wazi, huyu yuko uchi. Na nguo hii anaingia nayo kijana barobaro mpaka kwa wazazi wake, baba yake na mama yake, ndio anavaa anatoka. Haimshughulishi mzee kuona kwamba mwanawe yuko katika hatari kweli kweli, yakimdiriki mauti wakati wowote katika hali ile, yuko uchi, kafa uchi. Ametakikana asitiri mapaja yake, magoti yake, tena kwa nguo ambayo iwe nzito, isiwe imembana, kumbana ikamkashifu, bado hajastiri vile vile aibu yake. Lazima nguo yenyewe iwe pana. Sharti ya nne, alla yakuna fihi tashabbuha bilkufari, lazima nguo ambayo ya mwanamme isiwe ndani yake ina mfanano na makafiri. Fi libasi ya khusum, katika lile vazi ambalo la wahusu makafiri tu peke yao. Akionekana mtu kavaa kivazi hicho, pengine mtu huenda akajiuliza, huyu padri, Kivazi kile ni cha kikafiri tu peke yake. Kwa hiyo nguo ambayo anatakikana Muislamu avae isiwe inakufanana ndani yake na kivazi cha makafiri. Kadhalika nguo ambayo mwanamme anatakiwa avae, alla yakuna fihi tashabbuha bin nisa, isiwe nguo hiyo ina mfanano na kivazi cha wanawake. Hizi ni sharti ambazo mwanamme anatakikana zizingatie katika kivazi chake, pamoja na kuyazingatia yale ambayo yamezungumzwa wazi wazi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo ya isbali, kuburura nguo ikawa imezuka imeshuka chini ya vifundo vyake viwili, kuyazingatia kutokuvaa hariri kwa mwanamme na kuzingatia kutokuwemo kwa dhahabu katika mavazi ya mwanamme. Hayo vile vile yote kwa ujumla anatakikana ayazingatie mwanamme katika mavazi yake. Haya bila shaka biidhnillahi tabaraka wa taala yatakuwa yamefahamika. Wale ambao katika vijana ambao walikuwa labda hawajui wamejingikiwa, basi hivi ndivyo Uislamu unavyoeleza mambo yake. Lazima ipatikane kutokufanana Waislamu na makafiri. Hali zilivyo kwa vijana wetu zinatisha. Unamkuta kijana wa Kiislamu mpaka unashangaa, kuanzia suruali yake aliyoivaa ya ajabu ajabu, mapaja yote yako nje, magoti yako nje. Ukiangalia hicho kichwa namna kilivyokatwa nywele zake, utadhani hakuna makatazo ambayo mtume wake amekataza kuhusiana na kukata nywele upande mmoja zikawa ndogo na upande mwingine zikawa kubwa. Mtume kakataza hili jambo. Wasijiigie tu vijana wakaona mambo yameingia mjini, fashion imeingia, design imeingia, watazame usalama wa maisha yao ya akhira. Kule kupinga kwao amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni jambo zito. Walyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, Allah tabaraka wa taala anasema na wawe na hadhari kubwa sana wale ambao wanakwenda kinyume na amri yake mtume huyo, an tusibahum fitna, wawe na hadhari kuja kuwasibu wao fitna, au yusibahum adhabun alim, au kuja kuwapata wao adhabu yenye kuumiza. Wazingatie sana wanaume na wazingatie sana wanawake vile vile, maana mara nyingi panapozungumzwa kuhusu kivazi zaidi huwa wanaguswa wanawake. Na naam, yastahiki kuwa hivyo kwa sababu wao ni fitna zaidi. Kadhalika wao ndio wamezidi mno katika jambo la kutembea aura, kutembea uchi, kama hadithi hii tulivyozisoma katika darsa iliyopita. Hata mtume mwenyewe alibashiria hilo, sinfani min ahli nari. Tulisoma hadithi, mtume kasema watu wa aina mbili ni katika watu wa motoni, lam arahuma ba'd, mimi sijawaona bado katika zama zangu hizi, lakini watakuja watu hawa, qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabil baqari yadribuna biha an-nas. Kundi moja katika makundi ya watu wa motoni ni kundi ma'ahum siyatun, kundi la watu hao watakuwa na bakora, ka'adhnabil baqari, kama mikia ya ng'ombe, yadribuna biha an-nas, watapita wakipiga watu tu kwa bakora hizo bure bure, ovyo ovyo. Hawa mtume anasema ni katika watu wa motoni, mimi sijawaona bado. Wanisaun, na kadhalika wanawake, kasiyatun, wenye kuvaa nguo, ariyatun, lakini wako uchi kabisa, kana kwamba hawajavaa kitu. Mailatun mumilatun, wanaokwenda katika namna ya kujitupa tupa na kujitingisa tingisa ili kuwavutia wanaume. Wanawake hawa mtume kasema la yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, wala hawatoipata pepo ya harufu yake. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, na hakika harufu yake pepo inapatikana masafa kadha wa kadha. Basi wao hata harufu watoipata kwa kule kutembea kwao uchi. Na watahadhari mno kina mama na maneno haya ya mtume aliyozungumza, waangalie fitna wanazoleta katika jamii, na waangalie sana vijana wa kiume vile vile, wavae kivazi ambacho sheria inawaruhusu kukivaa. Kuvaa suruali Na iwe imefunika magoti na iwe kitovu chake kiko ndani, lakini ikiwa tight, imekamatana na paja lake, inakashifu viungo vyake vya siri namna vilivyo, huyu bado hajavaa, hajasitiri aibu yake, yahesabika bado yuko uchi, hajavaa nguo. Asijisitiri, asijidanganye kuona kama magoti yake yako ndani na kitovu chake kiko ndani. Na hili limekuwa balaa sasa hivi, mambo ambayo tulikuwa hapa kwetu hatuyashuhudii. Leo unaweza kumkuta kijana na kipensi chake, hana hata shati, anatembea mitaani. Mambo haya tulikuwa hatuyaoni hapa kwetu. Sasa yamekuwa sijui ndo kuiga kwingi, sijui ndo unaonekana ustaarabu, kumbe ni ujinga kupita kiwango. Wallahu almusta'anu.